Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat. Wassalatu wassalamu ala ashrafil al-mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Kwanza kabla sijaendelea na lolote katika taarifa aliyoitoa ndugu yangu Mwenye Abbas, hakumsahau bali hakumuona ndugu yetu alokuja alokaa ubavuni mwisho katika kiti hapa, ambaye ni maarufu Sheikh Said Ali Basakuta. Yeye ni ndugu yetu na tumetangamana kwa kila namna, na isitoshe hababa yake Mwenye Abbas na mama yake Sheikh Said Ali Baskuti na hababa ya Said Hassan ni ndugu kabisa. Huyu hababa yake na huyu ni mama yake kabisa na Said Hassan ambaye kwamba tulikuwa naye na leo tulikuwa ndio alotutolea khutba katika juma, na katika msafara tumekuja pamoja na Said Abubakar inakuwa ni babu yake. Kwa hiyo Sheikh Basan, Sheikh Basakuta yuko hapa na sisi, na kwa hakika ametukua taklifu kuja kuhudhuria, hakuweza naye mpaka amekuja kujumuika na sisi, yula hali yake na yula nasiha yake, lakini alhamdulillah amekuja. Kwa hiyo tuko naye hapa, pengine mtaka asimame muone. Na pia Said Hassan wa Abubakar Muhdhar alitutolea khutba nzuri kabisa wakati wa Juma. Tutapenda naye ainuke aonekane, japokuwa khutba yake hamkusikia, lakini inshallah mumuone. Alhamdulillah, tushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia tukaweza kuhudhuria kwenye majmai kama haya, mkusanyiko kama huu ambao umekusanya watu kutoka sehemu mbalimbali, wa karibu, wa mbali. Inshallah Mwenyezi Mungu aujalie ni mkusanyiko wa baraka. Mungu atubariki na Mungu atunufaishe kwa baraka za hawa ambao kwamba tuwafanyia hafla kama hii. Hafla kama hii lengo ni kumsherehekea na kumtaja Habib Ali Badawi. Kwa nini tumsherehekea na kumtaja Ali Badawi? Haya yametajwa na ndugu yangu Sheikh Muadh, na huyu nikisema ndugu yangu itakuwa bado, huyu nitasema ni mtoto wangu, kwa sababu ndugu yangu mimi ni baba yake. Baba yake Mungu amrahamu Sheikh Ramadhan alisoma kwa baba yangu na tulilelewa pamoja na tulisoma pamoja. Sasa huyu atakuwa mimi ni ami yake. Na kwa nini Sheikh Ramadhan Mungu amrahamu akamtagua Said Ali Badawi? Kwa nini asimtague mwingine yeyote? Ameeleza yeye kitu ambacho kwamba pengine nataka mimi nifunue zaidi ni kwamba akimtagua Said Ali Badawi huwa amewatagua mashekhe zake wote, wale wazee wake wote Sheikh Said Ali Badawi huwa yeye amewakusudia pia na vijana wake.
Na mtazamaji wa Mtoro TV, ni Matangazo haya moja kwa moja kutokea hapa Masangi katika jiji hili la Dodoma, ambapo mahafali ya 19 Madrasati Ali Badawy yakiwa yanaadhimishwa hapa. Ni ukimya ukiwa umepita kwa muda mara tu baada ya kuwa alasiri imeingia na adhana ikiwa inaadhiniwa, basi ndipo matangazo haya yalipokatwa kwa muda, na sasa ni kurudisha moja kwa moja.
Tunaileta baada ya adhani, na yote haya inshallah tunayafanya. Tukiendelea na mazungumzo yetu ni kwamba almarhum alisoma na akajimakinisha katika kusoma na akasoma, alhamdulillah zikasomeka. Almarhum hakuwa ni mwanafunzi wa kikawaida, kwa sababu wanafunzi wa kawaida walikuwa wakikaa pengine baada ya mwaka mmoja au mtu akizidisha mwaka wa pili hutaka kwenda kwao akawaone wazazi. Lakini almarhum wakati akisoma alikaa kule muda alokaa bila kusafiri kabisa, na alikaa kwa muda wa miaka 9 bila ya kusafiri, yuko pale pale Lamu. Ikiingia mwezi wa Ramadhani, ikiingia mfungo sita, yuko Lamu tu. Na hii ni kwa sababu ile hirs, pupa lake kutaka ile elimu. Na hata yeye kumaliza kusoma ilikuwa ni kabla kumaliza miaka hiyo yote, lakini kwa ile hamu yake na pupa lake kutaka ile elimu, kila akikaa huona bado kuna mambo mengine anataka kuyasoma, kuna mambo mengine anataka kuyajua, kuna maarifa mengine anataka kuyatafuta. Kwa hiyo ikamfanya yeye akakaa mpaka alipoamua kuondoka. Basi inshallah ndiyo matunda ni kama haya tuyaonayo sasa. Almarhum kama tulivyosema alitagua kumtagua Sayyid Ali Badawy kwa ile taathiri aloiona kwa shekhe lake, kwa sababu shekhe lake haswa alomsomesha kabisa ni Said Muhammad Bahsan, mwanawe Sayyid Ali Badawy. Lakini ile tangamano lake na mwalimu wake shekhe lake, na kumuona ule shekhe lake namna gani anamtukuza babake na kumheshimu na kumsikiliza na kumtii. Kwa hiyo akaona bila shaka akifanya hii siku na akaita Sayyid Ali Badawy, itakuwa limemfurahisha yule mtoto wake ambaye kwamba ni shekhe lake. Sallu ala Muhammad. Na haya mimi nilimuuliza mwenyewe wakati wa uhai wake kutaka kupata faida, kwa nini umetagua Sayyid Ali Badawy? Akanambia kwa sababu shekhe langu Said Muhammad Bahsan atafurahi zaidi, nimemtagua baba yake. Na haya ndio alikuwa akiyasoma, namna alivyoona namna gani huyu anamtii baba yake, anampenda na kumsikiliza, na mahaba makubwa ilikuwa baina mtoto na mzee wake. Kwa hiyo akatakua kwamba yeye aite siku hii kwa jina la Ali Badawy. Na Sayyid Ali Badawy akiwekewa siku kama hii kukumbukwa, kwa hakika ni astahiki zaidi ya haya, kwa sababu ni mwanachuoni Arrabani, mwanazuoni waliowekelea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuwa na kujifakhiri wala kujionesha wala, lakini Mwenyezi Mungu alimpa ilmu, ile ilmu ikawa haimfichi. Kwa hata ukitaka kujificha na kujitonesha mbele za watu, lakini ile ilmu huwa haikubali mpaka ujulikane. Kwa hiyo Sayyid Ali Badawy astahiki kila namna afanyiwe mambo kama haya, na mambo ya kukumbukwa yeye ndio kukumbukwa ilmu, kwa sababu mimi naona kwamba almarhum Sheikh Ramadhani, Mungu amrahamu, aliweka mambo haya ili kwa ipatikane mambo matatu. Kwanza, Ipatikane kuhuika na kuhurumika na kuwarehemu mashekhe zake. Pili, ipate kudhihiri kazi ya ilmu, yani ilmu ni kuidhihirisha ilmu. Na tatu, kupatikane watu watangamane na kujuana na kupanana maarifa na kubadilishana maoni. Kwa hiyo haya ndio ilikuwa ni lengo lake kwa hakika, na yamepatikana, na Mwenyezi Mungu amejalia kwa ile hikma yake na mambo haya aliyopanga, imekuwa na sasa ni siku ambayo kwamba pia hukumbukwa yeye kwa kazi zake na kukumbukwa kifo chake, kwa sababu bila shaka kwa kazi aliyoifanya kubwa yastahiki akumbukwe, kama wengine wanavyofanyiwa hauli na ziara, ilikuwa na yeye afanyiwe ziara, lakini alhamdulillah ziara ndiyo hii. Hii ni siku ya Ali Badawi, siku ya Sayyid Ali Badawi, na ni siku ya kukumbushwa, siku ya ilmu na siku ya kukumbukwa mwanzishi wa kituo hichi na mwanzishi wa mambo haya yote, naye ni shekhe letu, mwalimu wetu Mwalimu Ramadhani. Na mimi nikisema ni mwalimu wetu kwa sababu kabla ya kuwasomesha nyinyi, kabla hii elimu kuileta huko, alitusomesha sisi kule, mimi na kaka yangu Sheikh Hassan. Kwa amri ya baba yetu alimwambia marhumu Ramadhani wasomeshe hawa. Kwa hiyo tukakaa kwake tukawa tunasoma. Kwa hiyo tunaifakhiri kwamba yeye ni shekhe letu. Kabla kuileta huko ilmu, alikuwa alieneza ilmu pale pale Lamu. Na mambo kama haya kwa hakika ni ile taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwamba akija huku ataasisi na upande wa wanawake taalimu, kwa sababu yeye hakuwa ameshughulika na mambo ya taalimu ya wanawake wala kuwapitia wala kuwasomesha wala hakujua habari hizo. Yeye alikuwa ni kusoma yeye mwenyewe na kushughulika na mzazi wake na mlezi wake Alhabibi Darus bin Habib Saleh, Mungu awarhamu. Lakini kwa ile bidii yake na taufiki yake na ile fathi ilipoa, ndio ile kupewa ruksa ende zake, basi aliambiwa kila lema na kila zuri na kila la maendeleo nenda kayafanya. Mwenyezi Mungu ndio akamfungulia, ndio akawa anapatikana mambo kama haya. Kwa hakika tuna mengi ya kuyasema kuhusu almarhum Sheikh Ramadhani kwa kazi yake aliyoifanya kubwa mpaka leo tutashuhudia na bila kuambiwa, ukisikia na ukiwaona na ukisikia kasida zinazotolewa utajua tu kwamba hapa kuna kazi imefanywa. Na Waswahili kule kwetu husema ukiona kinaogelea basi huwa kimeundwa. Ukiona boti inaolea kwenye bahari huwa si bahati tu kwamba imeundwa. Kwa hiyo alhamdulillah kuna kazi kubwa imefanyika, na kasida iliyotolewa tulifurahi nayo, na ndani yake kuna dua ya samia dua farij ala kulli mahzun wakfi kulla albalia. Mwamuomba Mwenyezi Mungu ya samia dua Rabbi farij ala kulli mahzun wakfi kulli albalia, atuondoshee kila jambo la huzuni, kila jambo la taabu, jambo la mashakili na musiba. Wakfi kulla albalia, na balaa zote Mwenyezi Mungu atuondoshee. Na inshallah Mwenyezi Mungu atajalia hili lipatikane, tuwe ni watu wema inshallah taala. Mwenyezi Mungu atuondoshee balaa zote na atuwafikie tuweze kufanya mambo ya kheri. Misingi hii tulioatiwa na sisi tuendelee nayo inshallah, na Mwenyezi Mungu amwezeshe ndugu yetu Na Muadhi na ndugu zake na wote waliosimamia, inshallah waweze kuyasimamia mambo kama haya, majukumu kama haya waweze kuyabeba, na Mwenyezi Mungu awafikie, awape kila la kheri inshallah taala. Wassalam.